للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yes.
Ndugu yangu mtazamaji, tumekutana tena katika kipindi chetu Albayinat kikiwa na idadi ya mashekhe, na kama kawaida nikiwa na shekhe wangu Shekhe Ali bin Zubair, shekhe wetu mlezi, na vile vile tukiwa na Shekhe Ali bin Nasr, naibu mudiri wa Markaz na ambaye ni mudiri wa Mahdi Imam Shafi. Bila shaka nawakaribisha mashekhe kwenye kipindi chetu kama kawaida, na leo biidhnillahi taala tukiwa katika itlali ya pale ambapo tumeweza kuishia katika kipindi chetu kilichopita, na matarajio yetu tutakuwa tuna mwendelezo wa pale ambapo tumeweza kusimama biidhnillahi taala kuweza kumfaidisha ndugu yetu mtazamaji wa aya ambazo tumeweza kusimama na kuweza kumpa mafunzo mbalimbali ya tafsiri ya Qur'an al-Karim. Tulikuwa tumesimama katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalith inna Allaha huwa al-masihu ibnu Maryam. Tulikuwa tumesimama hapo ambapo biidhnillahi taala ni aya ya 80 na ngapi? 82, 82, 83, 84,
Aya 72.
ya 70,
Naam, 72. Hii laqad kafara alladhina qalu inna Allaha 72.
aya 72, kuanzia 72.
Naam. Naam.
Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masihu ibnu Maryam. Mimi nitakufanya wakfa hapa, pamoja sio mkubwa sana, lakini Nabiullahi Isa kunasibishwa kwa mamake. Yaani kuna baadhi ya watoto ambao wanazaliwa wakati mwingine baba hajulikani, huwa atafutiwa jina apachikwa. Kutajwa jina mtoto fulani wa kiume kunasibishwa na mama yake ni jambo kama vile inaonekana ni aibu, wala huwasikii watoto kiitwa hivyo kwamba mfano Ali
Ibn kadha.
Ibn Mwanakombo.
Si yule amezaliwa kwa miujiza, lakini wewe tukishakwambia wewe da si fulani wa Fatuma yule, kwamba ni tayari tuwatangaza kwa watu kwamba huyu mtoto amepatikana kwa njia ya zigzaga.
Pale tufinike pale, tufinike tu. Nilikuwa nataka nifanye mudhaka. Je, hii haifai kwamba kunasibisha mtoto kwa jina la mamake?
Wakati mwingine ananasibishwa kwa iza ya mama yake, baba ukafutiliwa mbali kwa sababu pengine mtu wa ovyo ovyo, lakini mama ni mtu nini, akanasibishwa kwa hivyo, huyu bwana wa fulani kwa umaarufu wake na kwa nini yake.
Sasa hakuna shida ikiwa Nabiullah Isa alayhi salam anasibishwa na mamake, kama itakuwa hakuna jambo la kumtia aibu mama, sione kama kuna shida hiyo.
Ila kwa sisi miujiza hiyo ilishapita aliyoifanya Allah subhanahu wa ta'ala. Wajua wameumbwa watu katika miujiza katika sehemu tatu, ushaona, au sehemu mbili. Adam hana baba hana mama,
Naam.
lakini ameitwa Adam, lakini hakunasibishwa Adamu sijui ni mtoto wa Allah. Ajabu hiyo.
Hakuna shida kwa baba wala kwa mama.
Sasa ilikuwa kama ni kusema Yesu ni mwana wa Mungu, basi Adamu ingekuwa ni zaidi.
Angestahiki zaidi.
Lakini huyu hana mama, hana baba, lakini amenasibishwa mama, na mama ametajwa kwa ubora sana.
Umu Siddiqa.
Ndio nikakwambia huyu amefanyiwa muujiza na ubora wa mama. Si hivyo tu, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha.
Ahsanat farja.
Lakini pia ilikuwa ni kuondosha ile sura kwamba asingenasibishwa pia, kungekuwa kuna hayo maneno kwamba ni mwana wa Mungu yaondolewe pia kwamba Isa ibn.
Ibn Maryam.
Naam.
Ndio nikasema kwa muujiza. Lakini sasa wewe kwa sisi ukiitwa sio hivyo. Hata mtoto kwa kihumu, sijui sehemu nyingine, ukizaa mtoto wa kwanza ukimuita ukamuiba jina, usiite upande wako wewe, waona wewe una shida, mbona kalipeleka kamwachia mke, kwa huyu mtoto mwenyewe siye nini, ni wa kutangulia. Yeah.
Kwani mtoto hawezi kuwa na majina mawili jamani?
Ha, ngoja
Kwa upande wa baba akataja nao.
anaweza, lakini nimesema kwa kimwetu uonekana kama umezidiwa wewe, kwa sababu wewe hata huwezi kutoa jina.
Hiyo kweli, hiyo kweli. Kweli.
Ndio maana wazazi wajihisi mtoto ni wake yeye, kisha wa kwanza baba yake nipo pia hantaji.
Kweli.
Umeelewa? Sasa na tukirudi ili ulolieke uloliingiza kama mudakhala kwa Isa ibn Maryam nini kwake sio dhamu, bali ni fakhari.
Sawa.
Mama kama yule akendazaa mtoto kama huyu kisha akamzaa kwa muujiza, na si aibu vile vile. Inna mathala Isa inda Allah
Kamathali Adam.
Mathali ya.
kamathali Adama, yani kuonyesha uwezo wa Allah, anafanya vyovyote vile.
Naam.
Ama sisi tumeumbwa kwa njia, nasabu yetu inachukuliwa kwa baba tu. Na kama atakuwa amekosa, hakuna budi tutamtaja hivyo, kwa sababu lishatokea kwa kadari ya Allah.
Na pia nafikiri kwa hiyo hiyo kama ulivyozungumza Sheikh, inawezekana mama ana umaarufu mkubwa, mwanamke kadha, akinasibishwa mtoto kwamba huyu ni wa fulani, sione kama kutakuwa kuna shida, kwa sababu sio mankasa kwake pia vile vile.
Kabisa, hasa kukiwa na Isa.
Iza ilmu sharafu fulani.
Pengine mama alikuwa ni shekhati anayefanya kazi ya Allah. Sasa wewe wafutika basi yule mtoto wa Aisha, au sivyo?
Je.
Hawasemi mtoto wa Ali. Wanamtaja mama zaidi. Na ile nukta ambayo labda aloitaja Sheikh Doktor hapa, Isa amenasibishwa kwa mama yake, kaambiwa Ibn Maryam, inaendana na hii siyaki za hizi aya na malengo ya aya, kukanusha kwamba ni mtoto wa Mungu.
Kwa Isa aliona sana,
Kwa hiyo huyu ni mtoto wa nani? Wa Maryam.
Wa Maryam.
Kwa sababu hata alivyozaliwa si walileta hoja ya ukhta Harun, ma kana abuki mraa ma kanat ummuki baghia fa asharat ilayhi.
Sawi ma kanat ummuki baghiya.
Akawaambia tu, akawaashiria.
inni Abdullah.
Walishangazwa kwamba huyu vipi, mbona hatukumfahamu kama ni muovu, na baba yake pia na mama wote ni watu safi, imekuwaje?
Sio muovu.
Mbona leo umetuletea jambo la ajabu hili, jambo la kutisha namna hii? Maneno yakaja kule kama haya yalivyokuja hapa. Yeye aliwaambia tu, hebu muulizeni katoto chenyewe kilichozaliwa hapo, ambaye ni Nabiullah Isa alayhi salam. Pale pale akazungumza taban, qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya abarran biwalidati.
Abdullah. Mojawapo wa barran biwalidati.
Na pia kuonyesha ni miujiza.
Kama mimi si
Inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya,
Sah.
nimeweka nadhiri mimi kwa Mola kwamba leo sitaweza kusema. Na kweli alipozaliwa hakusema kimaneno, alisema kishara, na ndio maana anasema fa asharat ilaihi
watu wa lugha hapo pia ndio wanasema kwamba mtu akiongea kwa ishara hajaongea.
nahau,
Akipiga watu wanao wenye kanuni zao kwamba hii sio maneno haya.
watu wa nahau. Lakini wa lugha, alkalamu lughawi walkalamu nahawi.
Falughawi huwa mastafada minhu sami wa ghayruhu, والنحوي فمنتظم على أربع شرائط: اللفظ والتركيب والاستفادة والوضع العربي.
Hayo Sheikh, nafikiri yanafika mpaka kwenye mambo ya talaka huko, kwenye sheria pia, kwamba ishara inatosha kuwa ni talaka.
Shekhe, huko tunakokwenda ni mbali kidogo nafikiri.
Hiyo itabidi iletwe bayani, ataambia mwambie akafafanue.
Naam.
Ahsante.
Sah sah sah.
Tuendelee.
Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa ilahun wahidun wa in lam yantahu amma yaqulun ila akhiri
La yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim.
adhabun alim. Naam, afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfirunahu wallahu ghafurun rahim. Hizi aya bado zina mtiririko mkubwa sana, na bado kila baada ya makosa mbalimbali Mwenyezi Mungu anawaita waja wake kwamba warudi wafanye tauba.
Na hapa pamekemewa utatu.
Na zungumziwa utatu, Mungu Mwana, Mungu Roho na Mungu nani sijui. Asante Shekhe Ali Nasr, tuzungumzie masala ya utatu hapa unaozungumza. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha.
Na taban, bismillah, kwa hakika mtiririko wa aya hii sasa hivi unawazungumzia manaswara, ni jambo ambalo ni muhimu kuligusia pia, kwa sababu nyuma huko walizungumziwa ahlul kitabi kwa ujumla, wakazungumziwa Mayahudi na sifa zao mbaya, lakini manaswara zilivyoanza aya hapa zinazungumzia ukafiri wao mkubwa wa kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali waliamini kwamba Mungu hasa ni Nabiullahi Isa alayhi salam.
Naam. Tumebakiwa na dakika mbili takriban Sheikh,
Jai. Sasa huu utatu uliotajwa hapa, inna Allaha thalithu thalatha, ni katika mambo ambayo wanaitakidi, wanaamini manasara, ambayo hayapo kwenye vitabu vyao, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kafara, hawana ushahidi wa hilo.
thalith thalatha, ambao hayapo kwenye vitabu vyao.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja mambo mengi ambayo yanaonyesha kwamba hili ambalo wanaolisema sio sahihi, kwa sababu huyo kwanza wanaomnasibisha kwamba ni Mungu, yeye mwenyewe kakanusha huo utatu, ameukanusha yeye Nabiullahi Isa alayhi salam, bali amekanusha tokea akiwa mchanga pale aliposema inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya.
Nabii.
Tokea akiwa mtoto mdogo amezaliwa hivi sasa, amekanusha kunasibishiwa uungu kwa kusema mimi ni mja wa Allah, Allah amenipa kitabu na amenifanya kuwa ni mtume tu.
Tuende mapumziko mafupi afu tutarudi inshallah.
Shukran.
Ndugu yangu mtazamaji, tupo katika kuzungumzia utatu ambao wabebwa itikadi za Kinasara ya kuzungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu pamoja kwamba yeye ana mshirika ambao ni itikadi wameitengeneza ambayo haina usahihi wowote. Biidhnillahi taala tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarudi.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bi tahiyya islamia khalida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kipindi kilicho hewani ni Albayinat, na leo tukiwa katika kuzungumzia masala ya itikadi ya utatu ambayo inapatikana katika itikadi ya Kinasara, na ilikuwa katika mtiririko wetu wa kuzungumzia hizi aya tuzungumzia utatu. Sheikh Ali alikuwa ndo mzungumzaji wetu. Naam.
Naam. Kwa hivyo huu utatu ambao Ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hivi ni vitu ambavyo vimepingwa na havipo, na yeye Nabiullahi Isa alayhi salam yeye mwenyewe amevipinga tokea alipokuwa mdogo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha kwamba jambo hili ni zito zito na linamkasirisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Kama hawakuacha maneno haya wakawa wanaendelea na itikadi hii na kuamini haya ambayo hayakuja katika kitabu cha Taurati wala katika Injili, hayakuja kwenye Injili hasa ambayo ni kitabu cha Nabiullahi Isa alayhi salam, ambacho wao wanakiamini kwamba hiki ndio kitabu cha kweli kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama hawakuacha itikadi hii, Mwenyezi Mungu anaahidi kwamba atawaadhibu adhabu iliyokuwa kali kabisa.
Adhabun alim.
Lakini kama alivyogusia mwanzo kwamba bado milango ya tauba ameifungua Allah Subhanahu wa Ta'ala kwao na kwa kila mtu. Wale ambao wanaamini haya, kama watarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakarudi kwenye haki ya kwamba hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, bali kuna Mungu mmoja tu, wama min ilahin illa Allah.
Roho Mtakatifu.
Na huyu Isa Yesu ni mtume wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mja wa Allah na ni mtume wake, na mama yake pia ni mja wa Allah na ni mama ambaye amesifiwa katika Qur'an tukufu. Kwa hiyo hakuna utatu wala hizo itikadi ni itikadi ambazo sio sahihi, lakini pamoja na hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungua milango kwao ya kurejea kwake, na Allah atapokea kama watatubu toba zao.
Afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfirunahu
Na sisi mazingatio yetu ya kuwa kama wasema Mungu ana mwana, kuna vitu vitalazimika havipo.
wallahu ghafurur rahim. Naam. Naam. Naam.
Je, mama yake ni nani ambaye manake mtamfanya Mungu awe na mke naye?
Sana.
Sasa hiyo hakuna, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sababu ukisema huyu ni Mungu Baba, sasa Mungu Baba huyu iwe kuna Mungu Mama, maana awe ana mama basi ambaye ilikuwa ni sababu. Halafu kumsifu Allah kwamba ana utendaji wa kihali alionao kama mwanadamu au kama viumbe vingine, hiyo hana Allah, hafanani na mtu yoyote na kitu chochote. Sasa yote hayo yanabatilisha huo utatu na kwamba yeye ndiye Mungu Baba na wengine ni watoto. Hilo ni jambo zito sana
Asante, asante, asante. Lakini hapa pia katika hii aya ambayo inafuata Allah aliposema afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim, ni kuonesha hata madhambi ya shirki pia na tauba. Unajua sisi tumezoea kwamba mtu tunasoma aya kwamba mshirikina hasamehewi, mshirikina hivi, lakini hata shiriki pia na tauba. Hakuna dhambi ambalo mja atalifanya alafu akatubia kwa Allah subhanahu, alafu Mwenyezi Mungu asimsamehe. Maadamu yuko hai, basi mlango wa tauba bado upo wazi, milango ya tauba
sana.
Maftuh.
bado ipo wazi. Pamoja na khilafu ya baadhi ya ulama, wanasema mtu anawezekana kama kuna baadhi ya madhambi inaonekana kwamba akiyafanya hatokubaliwa tauba yake, wanasema baki mtukana Mwenyezi Mungu, na wasema sio kwamba eti akifanya tauba hatosamehewa, kwamba la yuwafaqu bitauba ghaliban, katukana kwa khiari, akimtukana Allah jalla jalaluhu na anajua, sema ghaliban la yuwafaqu bitauba. Lakini madhambi mengine inawezekana kwamba mja Mwenyezi Mungu akamwafikia tauba akatubia. Kwa hiyo hapa umefikia mpaka kusema inna Allah thalith thalatha au inna Allah huwa al-Masih Isa ibn Maryam. Allah waita afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna. Na hii ni jambo ya maajabu katika Islam, matukio makubwa, lakini bado Allah, na hii ni sehemu takriban sehemu ya mawaidha, sehemu ya kiimani sana. Afala yatubuna Allahi wa yastaghfiruna wallahu ghafurun rahim.
Rahim.
Kisha baada ya hapo Allah sema mal masihu ibn Maryama illa rasul, simnyanyue kwenye cheo cha uungu.
Juu.
Hakuwa Masihi mwana wa Maryam isipokuwa ni rasulu. Qad khalat min qablihi ar-rusul, wamepita kabla yake mitume wengi. Naona Wa ummuhu Siddiqa, na mama yake ni Siddiqa. Shekhe, Siddiqa ni cheo maalum hichi. Unajua Maryam katika wanawake ambao Mwenyezi Mungu amewapa cheo kikubwa ni mama wa Masihi. Inna Allah astafaki wa taharaki wastafaki ala nisa'il alamin.
Watahara ala nisa'i alamin.
Na hata Mwenyezi Mungu alipotaja sampo za wanawake kataja wakeze Mtume, Surat At-Tahrim. Alafu baadaye akataja wanawake ambao ni waovu, mke wa Nuh na mke wa Lut. Akataja mwanamke mwema Asia, alafu wa Maryam ibnat Imran.
Yes. Wa Maryam ibnat Imran.
Yani sampo za wanawake wote duniani, tutasema aina za watu katika historia wamepatikana katika hii sura, wanawake wote. Subhanallah. Naam Sheikh, wa ummuhu Siddiqa, hichi kipande hichi
Kama kilivyo, naye ni mkweli. Kuna nyanja nyingi za ukweli. Kuwa ni mwanamke wajiwa na mtihani, hata siku moja zamani mwanamume wala usifanye uovu. Ni Siddiqa. Ni Siddiqa, alikuwa ni mtu ana hadhi, ni bora, hataki safasi umuri, mambo ya kijinga jinga na mambo ya chini. Alikuwa ni mkweli. Ameishi katika kuleleka, ameleleka katika hali ya taa na ukweli vile vile.
Lakini Sheikh, katika nilikuwa na afwa, ninaposoma wa ummu Siddiqa naona inawezekana ni dua ya mama yake naye, kwa sababu mama akatoa katika ujauzito ameweka nadhiri, si ndio hivyo?
Kwamba
Bibi yake Isa ambaye mratu Imran sikaomba dua ndo kaja akazaliwa mwanawe ni Samaiti wa Maryam. Ha? Kwa hiyo inawezekana dua subhanallah imemwandama mpaka imekuwa ikawa sababu ya kupata cheo kama hichi.
Siddiq.
Naam Sheikh, bismillah. Wa ummu.
Ndio tunaelezea kwamba yeye ni mkweli. Alafu vile vile usiende mbali kwa uthibitisho tu wa Qur'ani. Sasa waweza ukayajua, lakini Allah ayajua zaidi ule ukweli wake, na imeonyesha ameomba jinsi ya ukweli wake kwenye kuzaa, asiseme maneno labda ikawa ameyatunga. Anasema msitafute maneno mengi, huyo hapo muulizeni, au sivyo bwana?
Naam.
Hakuna udanganyifu.
Alhamdulillah.
Sah.
Na Allah akamzuia mdomo wake. Amekaa mbali makana sharqia kwa ukweli wake.
Allahu akbar. Kana yaakulani at-ta'am. Hii kaidi kama tukizungumza katika lugha kama inavyohitaja baadhi ya wanachuoni tafsiri, kana yaakulani at-ta'am, walikuwa wote wawili wanakula.
Wasio kaonekana ni malaika hawali.
Na hii ni kuonesha vile vile kama hawakuwa waungu na walikuwa na udhaifu, sababu kama mtu afikia anasikia njaa basi haifai kwa Mungu.
Sah.
Kana yakulani at-ta'am, wote ilikuwa wanahitaji chakula ili wapate nguvu, wapate kuishi.
Chakula.
Naam, kuna mudakhala wote hapo shekhe.
Taban, nafikiri hii yote ikiwa ilikuwa ni mtiririko wa kuonesha kwamba hata mama yake huyo ambaye pia walimuingiza katika kundi la watu ambao wamewanyanyua na nafasi sio
Na yote ni muujiza.
Hata mapicha makubwa na nini maneno.
sahihi. Naam, naam. Yeye ni pia naye alikuwa anakula chakula tu, hakuwa na daraja hiyo, hakuwa na daraja ya uungu. Tayib. Kwa hiyo ndio maana Allah baadaye akasema undhur kaifa nubayyin.
Jambo kubwa hilo kwamba hiyo ya kulani taama, Mungu hali.
Jambo kubwa.
Endelea wala kubwa sana.
Ndio maana Mwenyezi Mungu hapo mwisho katika kuimalizia hii aya, yaani inafikiaje wanashindwa kulijua hilo, anna yufakun, yaani inapelekeaje mpaka wakaacha haki ambayo iko wazi kabisa.
Unzur kaifa nubayyin lahum al-ayat thumma anzur anna yufakun.
Wakati umebainishiwa kitu kiko wazi kabisa, inakuwaje leo mtu anakuja kusema kwamba Nabiullah Isa ni Mungu? Ni jambo ambalo kidogo linaleta wasiwasi, linashangaza. Anna yufakun.
Qul atabuduna min duni llahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a, waambie atabuduna min duni llah, bi maana nyinyi mnaabudu asiyokuwa Allah. Hivi nyinyi mnaabudu asiyokuwa Allah, ma la yamlik lakum darran wala naf'a.
Yani na maana wanaabudu viumbe dhaifu.
Baada Mwenyezi Mungu kuwataja Isa na mama yake, na utaona subhanallah, hizi aya tunazosoma hizi ndizo zitakazokuwa zamalizikia mwisho kule, kwa sababu ni sehemu kubwa. Allah kama akaipiga muhuri Suratul Maida na matukio ya Nabii Isa na mamake, subhanallah, kwa sababu lina uzito kiasi kwamba limetajwa kwa sherehe afu likaja likasisitizwa katika aya za mwisho ambazo tutakuja kuziona biidhnillahi taala katika vipindi vyetu vya mwisho.
So.
Naam,
Mala
yamlik, naam.
unakuta neno ma asili yake ni kwa kitu ambacho hakina akili ma, lakini unakuta kwa nini imekuja ma wakati ilikuwa ni makanusho, kukanusha kwamba Nabiullah Isa hastahili kuabudiwa kwa sababu amiliki madhara wala manufaa.
Kwa man la yamliku lakum,
Ili kuwaingiza wengine wote ambao wanaabudu kisichokuwa ambacho hakina, kwa sababu kuna wanaoabudu masanamu na kama vile wale Wasabai tuliwazungumza wale, baadhi ya wanazuoni, baadhi ya mufassiruna wamesema walikuwa wanaabudu malaika, wanaabudu nyota, vitu ambavyo
mashaallah, wallahi limekaa vizuri sana.
Hizo zote kawakibu saba Iraki ambazo watumia waganga walioziweka ni Wasabai, Kamar, Zuhali, Mushtara, Merikhi, Shamsi, Zuhura.
la tadhuru wala tanfa. Naam, naam. Mashallah.
Ataridi hayupo hapa.
Atarid.
Naam,
Sione
wallahu huwa as-samiu al-alim.
alikuwa anatia nyama hapo kwenye habari za nyota, wengine walikosindoa Sabai imo pia mwetu, aneoa haoi ila katika saati shamsi.
Nyota.
Jumapili saa 12 ni shamsi ya muua Zuhura. Alhamisi ni saa 3 shamsi ya muua Zuhura.
Sheikh, kabla wakati ukatupotea ukakatika hapa, alafu mtazamaji kawa hajui kwamba je, hii yafaa ama haifai. Kwanza tutoe hukumu afu ndio tuzungumze haya nyakati kama inaweza kufuata nyota hii yafaa ama haifai, maana sije wakati ukanikimbia.
Hapafai wala shamsi hana habari kama wewe waoa.
Haya basi, asante. Haya, sasa sherehesha sasa.
Subhanallah.
Kwa sababu ndio nakwambia, ndio uzushi khuzabala hizi kwamba do kwamba wewe una tabia ya mchanga, wewe una turabi wewe, kwa wewe sijui sandale ndo ya kufaa wewe ya udi.
Mashaallah, mashaallah.
Kwa hiyo la sharti utafute kitambara chekundu.
Haya basi, inshallah
Ni mazonge tu haya mazongo nayo.
wakati umetupa mkono. Ni katika jambo linaloshangaza, aya amalizia wallahu huwa samiul alim.
Samiu kweli
Allah alipotaka kuthibitisha uungu wake na hawa alipotaka kuwafanya kama sio waungu, akawathibitishia hao wanakula. Allah alipothibitisha uungu wake akasema wallahu huwa samiu alalim. Allah yeye ni mwenye kusikia tena usikivu wa mbali ambao hufananishwi na chochote. Al-alim, ujuzi wake pia upeo wake ni mkubwa zaidi.
mkubwa
Yani
Kwa hiyo na mtume wetu asiwe na wasiwasi kwamba Allah yupo,
Allahu akbar.
yanayofanyika wanaoyafanya hayatamdhuru yeye.
Basi inshallah nafikiri tumwage ndugu yetu mtazamaji, tumefikia tamati pamoja, bado nina kiu na yani Allah ni mwenye kusikia na ni mwenye
Ona,
kuwa na ilmu kubwa, As-Samiul Al-Alim. Allah akathibitisha uungu wake kwa hapo. Huko akataja madhaifu, inaonyesha sifa hii ya kusikia na ya kuona na ya elimu ni sifa kubwa sana yani.
na kuna sehemu ni As-Sami'ul Basir.
As-Samiul Basir inaonekana ni sifa kubwa sana katika sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
za Allah.
Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu, na biidhnillahi Ta'ala kusimama hapa leo ni fursa ya kuandalia kipindi kingine nikiwa na idadi ya mashehe zangu hapa. Mashekhe, wallahi tuwashukuru kwa mchango wenu, na vile vile usikose kufuatilia kipindi chako cha Albayinati. Dumtum ala khairi wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي النيرات من كتاب الله رب الكائنات.
مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات